Tunapoanza huu mjadala, ningependa kushukuru kila mmoja wenu kwa kujitolea kuja hapa na kuweka juhudi zetu pamoja katika kuimarisha lugha yetu ya Kiswahili na kuendesha maendeleo endelevu.
Asante sana. Umeniuliza changamoto ambazo tunapita nazo. Moja kwa moja naweza kusema kwamba huku Rwanda tunapita na changamoto za ukosefu wa makitaba na ukosefu wa kamusi timamu za kutosha ambazo zinazoweza kutusaidia kuingia ndani na kusoma kwa undani lugha ya Kiswahili. Ila tukipita na changamoto hizi hatuwezi kwenda ukajua kuwa anaweza kwenda maktaba pale nikatafuta kamusi ya kusoma na kutafuta kitabu cha kusoma cha Kiswahili. Hiyo ni changamoto kubwa. Changamoto nyingine tunapita ni ya walimu, ukosefu wa walimu. Moja kwa moja na wakuta walimu wale ambao wanafundisha kwa shule za upili, anamfundisha mtoto hajui Kiswahili, anasoma kwa kuwa ana mfumo wa kufundisha ila hajui Kiswahili. Swala hilo nahitaji kuwa leo limalizike. Mtu anaweza kufundisha lugha wakati anajua lugha. Changamoto za wanalugha nazo tunazo, lakini kwa chuo kikuu changamoto hizo tunapita nazo kwa maktaba. Walimu wapo wa kutosha, maktaba hayapo, vitabu vya Kiswahili havipo. Najua kuwa Wanyarwanda tuna uwezo, tukipata maktaba ya kutosha, tukipata walimu wa kutosha wale ya Kiswahili, na tukipata watu wengi kama watunzi wale wanaandika vitabu vya Kiswahili, tutakuwa na akili timamu ya Kiswahili na Kiswahili kitaendelea zaidi zaidi.
Na kama mwanafunzi wa Kiswahili
Wizara ya Elimu, jambo bora naweza kusema juu ya Wizara ya Elimu na serikali ya Rwanda kwa ujumla. Sasa inawezekana serikali iangalia ikiwa kuna walimu, kisha ikiona kuwa walimu hawapo, itie mkazo kwa walimu wa Kiswahili, ipatie watoto wengi fedha za kwenda kusoma Kiswahili, waweze kusoma Kiswahili. Angalia huku nimehitimu kusoma shahada yangu ya kwanza ya chuo kikuu, kisha nikipata shahada ya uzamili naweza kuja nikatoa msaada wangu kwa Kiswahili. Ni lazima serikali iwe na watunzi wengi na itie mkazo, iwaambie, washawishi Wanyarwanda, iwahamasishe kutunga vitabu kwa Kiswahili na iwaambie Wanyarwanda umuhimu wa Kiswahili. Kisha na msaada wa kifedha unahitajika. Tukipata msaada wa kifedha, tutaingia na tutasoma kwa ufasaha na tutasoma Kiswahili cha ziada. Tutakuwa Waswahili kama Jumuiya ya Afrika Mashariki inatushawishi. Vile tunavyoshawishi kila siku ndivyo vitakavyotusaidia kuingia vizuri sana na kuwa na walimu wa kutosha. Na kingine, serikali ya Rwanda iwapatie watu wenye uwezo, watu wenye shahada, watu waliosoma Kiswahili, iwape nafasi. Kama sisi wakalimani, nini tutakacho kalimu katika Kiswahili? Inatubidi kukalimu Kiswahili na Kiingereza. Serikali najua kwa wakalimani wapo na wale wanasoma linguistiki wapo, ndio maana hivyo serikali inaweza kutia mkazo kwa kuangalia watu hao, ndio utasaidia serikali kutia juu Kiswahili na kuendeleza Kiswahili kama ipasavyo. Sasa umesema kuwa Kiswahili ni lugha enzi yao. Tunajua kuwa ni lugha enzi yao, ni lugha mama yao. Tunaweza kuwashinda. Tukienda kwa soko tunaweza kuwashinda. Kwa kuwa Kiswahili tunasoma. Hapa Rwanda tunasoma, methali tunasoma, mafumbo tunasoma, misemo tunasoma na vinginevyo vinavyopatikana katika Kiswahili tunasoma. Tunaweza kuwashinda. Bila shaka tukikutana tunaweza kuwashinda hadi juu, tunaweza kuwashinda na tunajiamini kuwa tunaweza kuwashinda. Mnyarwanda ni Mnyarwanda, tukisoma tunasoma kama Wanyarwanda, tukishinda tunashinda kama Wanyarwanda, na ni thamani ya nchi yetu tukiwa tunasimamia nchi kwa sekta mbalimbali. Asante sana.
Okay, asante sana. Cha kwanza ni mkutano huu, mkutano wa sikukuu ya lugha ya Kiswahili kote duniani. Faida ya kwanza ni kuwa katika mkutano huu. Faida ya pili ni kuwa na uwezo wa kuzungumza na kutamka Kiswahili kama nilivyo nafanya. Kutamka Kiswahili kama Mswahili au ni Mnyarwanda, niyo faida kuu. Faida ya tatu ni kwa kujitambulisha mimi peke yangu, kama nasema mimi Ni rahma kutokana hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ni kusema kuwa ni faida nyinginezo, lakini faida kuu ni zile nilizowaambia. Ndio.
Kama mwanafunzi Mnyarwanda, je, unajiamini kwamba unaweza kushindana na wanafunzi waliotoka labda Kenya na Tanzania kwa sababu lugha ya Kiswahili ni lugha yao, ni lugha mama, na wewe umeanza kujifunza huku umeshakuwa mkubwa. Je, unajiamini kwamba unaweza kushindana nao?
Katika swali lako endesha swali.
Okay.
Kwa kuwa mie peke yangu najua kwamba nitaweza kushindana na ni ndio najiamini kwa kuwa nafikiri mie ni natamka Kiswahili katika yule mwanafunzi kutokana na pwani ya bahari ya Hindi, ni kusemaga Zanzibar, ni kusema na ndio maana nasema kuwa ninajiamini kwa kushindana na wanafunzi wale.
Unajiamini?
Ni kweli kuna changamoto nyingi tulizo nazo kwenye ufundishaji wa lugha ya Kiswahili, ikiwemo na walimu ambao hawatoshi kwa kweli. Bado tuna walimu wachache sana wanaweza kufundisha wanafunzi lugha ya Kiswahili, na vifaa pia, vitabu na vinginevyo vinavyosaidia kwenye muktadha wa Kiswahili. Kwa hiyo tunachofanya ni nini? Ni kushirikiana na nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mmeona kuna kamisheni ya Kiswahili. Kamisheni ya Kiswahili katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, wao ndio wanasaidia hizi nchi zote. Kumbukeni tuko nchi 8. Na hizi nchi 8 zote ukiangalia Kiswahili, level ya Kiswahili kwenye hizo nchi kiko tofauti sana. Kwa hiyo wao wanasaidia kila nchi. Burundi kuna mpango wa kuwasaidia kufundisha Kiswahili. Rwanda pia tunao mpango. Kwa hiyo tuna hiyo policy na plan ya kusaidia watu ili tuweze kupata zaidi walimu, tupate pia vifaa vya kutosha, pia kuhamasisha watu, wazazi, ili na watoto wao pia wajue Kiswahili. Kwa sababu sisi kwetu kujua lugha nyingi ni manufaa yetu kuliko nchi hizo nyingine. Unajua tuna lugha 4 hapa. Kwa hiyo bado tuna changamoto, lakini tunafanya kazi, tunashirikiana na wadau tofauti ili tuweze kusuluhisha hilo.
Waheshimiwa wote, itifaki zote zikizingatiwa, hamjamboni? Ni furaha kubwa sana kwangu kuwa nipo miongoni mwenu leo katika mjadala huu muhimu kuhusu Kiswahili, elimu jumuishi na maendeleo endelevu katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tunapoanza huu mjadala, ningependa kushukuru kila mmoja wenu kwa kujitolea kuja hapa na kuweka juhudi zetu pamoja katika kuimarisha lugha yetu ya Kiswahili na kuendesha maendeleo endelevu. Mabibi na mabwana, leo tunaungana hapa kwa pamoja na moyo wa furaha na shukrani katika maadhimisho ya 4 ya siku ya lugha ya Kiswahili duniani. Tunaposherehekea lugha hii, tunakumbuka umuhimu wake katika maisha yetu na hasa katika mahusiano ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mabibi na mabwana, waheshimiwa nyote, kwa upande wa umuhimu wa Kiswahili, waheshimiwa mabibi na mabwana, tukumbuke ya kwamba tukitamka lugha ya Kiswahili ni lazima tusikie lugha yetu, lugha yetu, lugha ambayo inatutambulisha sisi wana Afrika ya Mashariki, lugha ya wengi wanajamii ya Afrika ya Mashariki. Tusikie urithi wetu, umoja na ushirikiano. Kiswahili ni lugha ambayo inaunganisha watu kutoka tamaduni na lugha tofauti za Afrika na Afrika Mashariki. Hapa tukiwa na Kinyarwanda kama lugha titi la mama na wengine wakiwa na lugha zingine titi la mama. Kwa hiyo inaunganisha watu kutoka tamaduni na maeneo mbalimbali barani Afrika, hasa hasa katika ukanda wetu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Katika dunia hii ya sayansi, teknolojia na ubunifu, Dunia ya utandawazi, Kiswahili kinazidi kuchangia kuimarisha mshikamano na maelewano miongoni mwetu. Tukiangalia kwa upande wa elimu jumuishi, ni lazima tukumbuke kwamba, mabibi na mabwana, elimu hii ni malengo makuu ya kuhakikisha ya kwamba kila mwanafunzi bila kujali mazingira yake anapata fursa sawa katika kupata elimu bora. Tunahitaji kuwekeza katika mifumo ya elimu ambayo inaheshimu na kuimarisha lugha ya Kiswahili kama lugha ya mawasiliano. Kiswahili ni lugha inayotuunganisha sisi sote katika eneo hili la Afrika ya Mashariki. Ni lugha yenye utajiri wa utamaduni, historia na maadili yanayohusiana katika Umoja wa Afrika. Tukiimarishe Kiswahili lugha yetu. Mabibi na mabwana, kwa upande wa elimu jumuishi, hebu niseme kwamba katika kujenga jamii bora, elimu inabaki kuwa msingi muhimu sana. Elimu jumuishi ni muhimu kwa kila mwanafunzi bila kujali uwezo wa mazingira yake. Tunapaswa kuhakikisha kwamba kila mtoto, mvulana au msichana, anapata fursa ya kujifunza bila vikwazo vyovyote vinavyotokana na ugumu au kutoelewa vizuri lugha ya Kiswahili. Mbali na hilo, elimu jumuishi inamaanisha kujali mahitaji ya wanafunzi wenye mahitaji maalum na wenye changamoto za kipekee. Tunahitaji kuandaa mazingira ya kujifunzia yanayowasaidia wote kushiriki kikamilifu katika taratibu zote za elimu. Hii inatoa nafasi kwa vijana wetu kujiandaa vyema na kuwa viongozi wa kesho. Mabibi na mabwana, maendeleo endelevu inatuomba sisi ya kwamba tukilinganisha na malengo ya maendeleo endelevu, lazima tukumbuke kuwa elimu ni chombo muhimu katika kutimiza malengo haya, na maendeleo endelevu hayatafanikiwa bila kujumuisha elimu bora inayoweza kuvuka mipaka ya lugha na utamaduni. Ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba Kiswahili kinatumika katika mipango ya maendeleo ikiwemo.